Kwenye msiba wa Jimmy Carter, rais wa Marekani aliyefariki juzi, Obama na Trump walikaa sehemu moja. Sasa kuna picha vyombo vya habari vya magharibi imekuwa ikishare na kushangaa. Kwanza wenyewe magharibi wanashangaa, hivi huyu Obama na Trump ndo walikuwa wanatupiana maneno makali hivi, sasa hivi wamekaa wanacheka, wanatabasamu, yani the big romance. Ni kweli hawa ndo wale watu? Yani magharibi hawataki kuamini kwamba Obama na Trump wanaweza wakakaa wakaonyeshana tabasamu kubwa kama lile.
Off the top, you mentioned the Carter funeral today. What were you talking to Barack Obama about?
It did look very friendly, I must say. I didn't realize it. I didn't realize it, how friendly it looked. I saw it on your wonderful network just a little while ago before I came in, and I said, boy, they look like two people that like each other, and we probably do. We have little different philosophies, right? But that we probably do. I don't know. We just got along, but I got along with just about everybody on that. We met backstage, as you know, before we went on. And I thought it was a beautiful service, but we all got along very well, which is good.
Hao ni magharibi wenyewe, sio sisi. Vyombo vya habari vya magharibi ndo vina share hizi picha kwamba yani big zoom ni Obama na Trump. Kumbuka hili tukio limekutanisha viongozi wote wakubwa wa Marekani, lakini kamera zilimulika hao watu wawili tu, Trump na Obama, kwa namna walivyokuwa na upendo mkubwa, walivyokuwa wanacheka, walivyokuwa yani big love to each other. Sasa kumbuka, wakati hawa watu wakiwa kwenye majukwaa ya kisiasa wakirushiana maneno makali, kila mmoja ana kambi yake. Manake nini? Wanazichochea zile kambi, alafu zile kambi zinapigana. Ni kitu gani nataka kukuambia? Hapa kwetu Tanzania, Mbowe akisimama jukwaani anatujaza ubaya wa CCM. CCM akipanda jukwaani anatujaza ubaya wa Chadema. Mwisho wa siku nini? Sisi huku chini tunapigana, alafu wao wanaendelea kunywa kahawa. Hiyo ndio picha ambayo tuliletewa na wazungu. Wapiganishe alafu chukua mali zao. Ni kitu gani nataka kukuambia hapa? Siasa ni maigizo. Ndio maana wale wanaoigiza wakitoka kwenye stage wanakunywa kahawa na wanacheka. Yaani siasa haina tofauti kama ukiangalia movie ya mapigano, watu wanavyopigana pale mnajua kuangalia movie, lakini nyuma ya stage wanakunywa kahawa na kupongezana ni jinsi gani walivyokuwa wanaigiza. Hakuna maendeleo kwenye siasa, na uthibitisho ni taifa la Marekani lenyewe linavyoangamia. Marekani amerudi kuzivamia nchi za NATO alizozifanya weak. Unajua sifa kubwa ya kuwa NATO, uwe dhaifu kuliko Marekani, uwe chini ya Marekani. Hakuna nchi iliyoleta maendeleo kwa kutumia kitu kinaitwa siasa. Now Amerika amerudi kuzivamia nchi ambazo alizitengeneza zikawa dhaifu. Angalia upande wa pili ambao ndio adui wa Marekani walivyo na nguvu. Urusi ana nguvu, North Korea ana nguvu, China ana nguvu, Iran ana nguvu. Ni picha gani unaipata? Haya, kwa kukuthibitishia nachokuambia kwamba siasa ni mbaya, tuangalie hata majirani zetu Kenya. Taifa lina tatizo la utekaji, alafu kiongozi mmoja wa nchi wa kisiasa anapanda jukwaani anasema ninawajua watekaji. Unasema maneno hayo kwenye political platform. What do you mean? You are adding fuel to the fire, which means rais aliye madarakani hafanyi kazi inavyotakiwa. Hicho ndicho unachowaambia wananchi. Okay, nikupe mfano mwingine. Trump kaenda kwenye jimbo linalowaka moto, anaanza kusema viongozi wanatakiwa wa step down. Bring the solution of the immediate problem which people are suffering. You bring the political word. Unaleta maneno ya kisiasa. Ni kitu gani ninachotaka kukuambia? Siasa ni uigizaji. Wale watu wakiwa kwenye majukwaa ya kisiasa wanatuigizia sisi, nyuma ya pazia wanagawana rasilimali za nchi, wanagawana, wanakunywa chai pamoja. Like mfano mzuri, haya, Riggy G kaenda kuwachochea kumchafua labda Ruto, lakini Riggy G ana government protection, Ruto ana government protection. Sisi huku tunauana, hakuna maendeleo in the siasa, hakuna maendeleo. Wanasiasa wanatuigizia, hawatuletei maendeleo. Nitakupa mfano mzuri wa uongozi ni nini. Miaka miwili iliyopita Rais Xi Jinping alimfukuza Hu Jintao, yani rais aliyempa madaraka, wakiwa katika mkutano wao mkubwa wa ule wa CCP, ile general, their general meeting. Unajua CCP wanakuwaga na vikao vyao General meeting, wanakutana wale wakubwa wote kudiscuss mambo yao. Sasa wakiwa pale kwenye mkutano, kuna dharau Hu Jintao alionyeshwa, akafukuzwa pale pale, wala haku, yani pale pale kama kamera zina roll. Raia wa China mambo yao huwa hawawekagi wazi. Unajua tulichoambiwa duniani ni kwamba Hu Jintao alijisikia vibaya, lakini picha zinaonyesha kabisa Xi Jinping akisisitiza huyu mtu atolewe hapa, kwa sababu alikuwa amekaa next na yeye. Angalia hiyo video inavyo roll hapo na kwa kitu gani ninachotaka kukuambia, uongozi ni kutumikia raia. Xi Jinping hataki dharau wakati anawaza namna gani atatafuta chakula cha watu bilioni 1 na milioni 500. Huwezi kuwa unachekacheka na mtu wakati unatafuta chakula cha raia ambao wanakusubiri. Hata Magufuli alikuwa anatumiaga haya maneno, huwezi kuchekacheka unavyokuwa kiongozi. Unacheka nini? Unacheka unavyo resign ukishatoka kazini, ushaachana. Lakini when you in a job hutakiwi kuchekacheka. Lakini kwenye siasa lazima watu wacheke, wagonge champagne kwa sababu wanatuigizia sisi. It's time to kill politics. Watanzania kila siku nawaambia, siasa ndio imeua Uingereza, siasa ndio imeua Ujerumani. Angalia uchumi wa Ujerumani kwa kumsikiliza Marekani, ile ni siasa. Ndio maana Lissu anatuambia kila siku lazima aende Ubelgiji akawasikilize wakuu wanaoongea kwa lugha yao, sio kwa lugha yetu sisi, kwa lugha yao. Hizo zama zimeisha Lissu, tuko kwenye multipolar world order. Amua mambo yako, mkopo utapata popote. Siasa ni maigizo wanatuigizia kwenye maplatform ya siasa. Ndio maana wakitoka kwenye maplatform ya siasa wanakunywa chai, wanagonga cheers, sisi tunapigana, tunaumizana kwa sababu wameshatujaza chuki huku chini. Tunaumizana, wao wanakula rasilimali zetu. Mfano political system ya Tanzania, rais wa Tanzania angalia anavyotengeneza wigo wa kumzunguka yeye, wa kumlinda. Mkuu wa wilaya achaguliwe na rais, mkuu wa mkoa achaguliwe na rais. Unafikiria watu wote watakuwazia wewe maendeleo mwananchi wa kawaida wa Tanzania? We need to destroy this political system of Tanzania. It's killing Tanzanian economy. Inaua. Mkuu wa mkoa anatakiwa achaguliwe na watu wa mkoa wake. Kazi ya rais ni kuangalia maendeleo ya nchi nzima. Central government inabaki pale pale. Toa wakuu wa wilaya, it's a waste of money. Una madiwani, una wabunge, mkuu wa wilaya wa kazi gani? Ni uchezewaji wa hela huo. Kuwa na wabunge, kuwa na madiwani. Hawa watu wanapiga kura kwenye mkoa wao, wanamchagua mkuu wa mkoa aliyezaliwa na kukulia kwenye mkoa husika, akiwa anajua changamoto za mkoa wake. Ona mtoa mtu Mbeya anaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, which is yeah, come on nigga. Tutoe hii waliotuletea wa Marekani ya kuharibu nchi zetu. Siasa ni maigizo wanaotuigizia kwenye majukwaa, ndio maana behind the scene wanacheka na kugonga cheers, ila uongozi mnanuniana mkitafuta riziki za wananchi, hamwezi kuchekeana chekeana. Unavyotafuta riziki ya Watanzania milioni 65 plus, hamwezi mkawa mnachekeana chekeana. We need to kill this political system which we was given by the Western under the condition of being given loan from the World Bank. Hiyo ndio maana tukaenda kwenye haya multipartyism ili tupate mikopo. It's done. You can go to East, Central, wherever unapata mkopo. Mkopo huko West tu. Na ni mikopo mingapi West wametupa kujenga vyuo vya stand? Unakuta chuo cha stand kimeandikwa sponsored by World Bank. Ukienda kwa World Bank kumwambia naomba mkopo wa kujenga kinu cha umeme, anakuambia unaharibu mazingira. Alafu Tundu Lissu anakuambia lazima tuende tusikilize lugha yao wanayonena. Ni nani anayetaka maendeleo yako? Au magharibi ambao wako chini ya mwavuli wa Marekani, Tundu Lissu, hebu angalia hali yao, angalia hali ya Ujerumani, angalia hali ya Uingereza. Watanzania tuamke, tuelimike, tusiwe wasomi. Siasa ni kuiuza nchi, siasa ni maigizo.